Ruhamau bainahum, huoneana huruma wao kwa wao. Sisi tunatakiwa tuoneane huruma, na mwanamke anatakiwa atoe sadaka. Katika kutoa sadaka yao, basi tunawahimiza mmojawapo wapunguze maghari. Si walioambiwa watoe sadaka kwa wingi, walionekana motoni kwa wingi, wapunguze maghari. Tunawaambia vijana waingie kwenye mkondo wa ndoa, ikiwezekana hata shilingi 15,000 ujichukulie mzigo kabisa. Na vijana ndo watapoona raha, ha? Anaona 15 15 wakiwa 4 60,000, sina tabu. 60,000 kijana anaingia, hana wasiwasi, ana wake wanne. Oh, sijui vitanda, kwani huyu anataka kumuoa atamlaza chini? Na akimlaza chini hatopata kizazi. Bwana Mtume alikuwa akilala kwenye kitanda. Sisemi kama kitanda haramu, nafundisha hiyo hali tu inapokwenda. Na ukisikia maghari ya juu wanawake waliokuwa kidai, unafikiri kama ya sasa hivi? Mtu mpaka anaambiwa alete baby care na furniture. Mtu anadundiliza maghari mpaka anaumwa, anapata homa, anaambiwa vipi shehe? Anaumwa bwana, ndo natafuta maghari. Basi we maghari yakutie homa, huyu mke ukiwa naye si ushakufa na we? Haya mambo lazima tuyaweke sawa, tukae tufikiri. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katuumba na akili. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usije ukasahau nafasi yako katika dunia. Nafasi katika dunia, kwanza lazima dini ipate nafasi, halafu tena kile anokwenda ya kwako yale yote yahesabike kwenye dini. Ukioa dini, na kila kitu dini, ukishughulika na hili dini, ukifanya biashara dini, hiyo ndo nafasi yenyewe.